Team Baby, team Demu wa Facebook na baby na baby wake. Guys, watu hawajafurahia hata kidogo cause guys, I know mnajua kuna shida mahali kati ya Oga Obinna na Demu wa Facebook, but these two people hawajai kuja online kutuambia ukweli. And let me tell you guys, nimekuja hapa kitu ya kwanza juu ya video zenye zinapostiwa pale Weekly Show KE. Hizo video zenye zinapostiwa ni video za kitambo and people are not happy about it. Zile ni video zenye yani wanarudia, yani watu wanasema hatutaki kurudia video za kitambo, tunataka kama mnafanya Weekly Show let it be Demu wa Facebook, mnakuja mna discuss na mnaongea about mnaongelelea vitu zenye zina happen. If mko na differences, solve your differences, hata kama hakuna mapenzi, we just need to see you two in Weekly Show. Yani watu wamekasirika guys, mkienda pale kwa comment section hata wengine wanatukana mwenye alipost hiyo video, wanamwambia wewe sijui ni matako rabo uso nini. Yani watu, people are not happy about it. Yani hiyo kurudia rudia, imagine vitu zenye zilipostiwa last year wanazieka this year. And guys, mimi kitu yenye nafikiria, Oga Obinna alisema kuwa Demu wa Facebook is not replaceable. Replaceable. That means ile Weekly Show hakuna mtu mwingine yani ataenda atamreplace pale, ni Demu wa Facebook. Guys, mi kwanza natamani tu nimsikie venye yani walikuwa anacheka, each and every time, like yani ilikuwa inafika Monday hivi bado nasikia tu nawashwa, Wednesday itafika lini? Ha? Ndio niangalie kama imepostiwa ama haijapostiwa, kama wameweka kitu ama hawajaweka. But guys, saa hizi it's 2 good months kutoka ile time yenye Demu wa Facebook na Oga Obinna walikaa chini and created a video together, and hiyo kitu inaumiza. But guys, mimi kama binadamu nimekuwa nikijiuliza mambo mengi sana, and as a content creator pia nimekuwa nikijiuliza mambo mengi sana hapa na pale, cause unajua hao watu hawajai kuja wakaongea ukweli na kusema what is really happened or what is really happened in the ground. Hawajai kuja wakatuambia ukweli ni nini ina happen. Mimi nafikiria maybe channel ya Oga Obinna maybe ilipata strike, okay, ya Weekly Show, si ya Oga Obinna kwa na channel zingine. Hii Weekly Show maybe walipata community guidelines ama walipata strike maybe ya kama miezi 3, such that maybe hawapati ama they are not earning in that channel. Okay, kupost wanaweza post but they are not earning in that channel, so maybe ndio maana waliona kwanza wapost, okay, but maybe after 3 months ziishe, cause unajua ukipewa strike ama ukipewa sasa hiyo community guidelines, ukuwe umeviolate upewe strike, huwa unakaa miezi 3 kama hu earn, unaona? And maybe kunini yani unaweka video, unaweza kuunaweka video pale, but imagine unakaa chini, una create video na hakuna pesa unapata, unaona? Mimi nafikiria, mimi kama binadamu and as a content creator, that's what I'm thinking, okay? Inaweza kuwa waliona hakuna haja ya kukaa chini na kucreate video zenye hawalipwi, although wangepata more followers, but sasa hawa earn kitu miezi 3, so maybe wakasema let us post, alafu after hapa after 3 months sasa watarudi tena. Guys, that's what I'm thinking, mimi kama mimi Rusi and as a content creator. So sitaki kusema ati nifikirie Demu wa Facebook na Oga Obinna walikosana ama waliachana. Guys, hata nimesikia Kibikibi leo akisema kuwa ati Oga Obinna alisaidiwa na Demu wa Facebook kugrow, okay? Just know Oga Obinna alikuwa amegrow hata kabla Demu wa Facebook aende pale. Kitu yenye alimsaidia ni hiyo sasa kugrow sana, okay? Because watu walimpenda Demu wa Facebook sana na ndio wakamrequest pale kwa ile show. Saizi ukiangalia the Weekly Show yenye walianza na Oga Obinna iko almost 150 followers, watu wenye wamefollow pale. Ukiangalia ni video mingi sana zimefikisha 1 million views, okay? So that means watu walimpenda sana Demu wa Facebook na wakamsaidia Oga Obinna kugrow more, okay? So Kibikibi anasema kuwa Oga Obinna anamuona Demu wa Facebook kama takataka na alimsaidia kugrow. Already Oga Obinna alikuwa amegrow, okay? Ni growth tu alienda kuongezea. Kwa unajua kitu ya kwanza kama hangekuwa amegrow Hatungeona Demu wa Facebook cause Demu wa Facebook alienda kwa Oga Obinna pale cause pia yeye alikuwa na followers, okay, na ndio akamuita mfanyie interview na watu wakapenda Demu wa Facebook na wakaona yani wamuitisha waseme wanataka wa create content pamoja. And guys, ndio nawaambia wale walikuwa content creators, okay, wali sometimes sitakangi kusema hivi cause najua watu wengine watasema I'm not positive, okay, about love ya Oga Obinna na Demu wa Facebook, but mimi niko hapa nawaza, yani najaribu kufix, okay, side zote. Okay, for me one side I believe they are in love, but side ingine inaniambia ni content creators tu wana create content alafu wanaonyeshana na love because that's what people want them, okay. Watu wanataka waone wakiwa pale they are in love and what, guys, na kama it was a real love, acheni niwaambie, if it's a real love, okay, haingekaa tu pale kwa ile nini venye sasa hiyo channel ya weekly show hawapost saizi, okay, kwa sasa hawa create content pamoja. And guys, nawaambia, unaona kama ingekuwa ni love ya ukweli, it's a true love, okay, kwa hizi sasa channel zingine like Demu wa Facebook sana si alikuwa ana post pale nini TikTok wakiwa na Oga Obinna, na pia Oga Obinna sometimes alikuwa anaweka video zao pale na Demu wa Facebook. That means saizi hawameet sana cause walikuwa na meet samaki samaki ku create content, okay, na ile time maybe wamesema twende mahali fulani to create content, okay. Saizi hawa create, so labda mtu aweke zile video zenye alikuwa nazo za kitambo, okay. Yeah, guys, that's what I'm thinking. Unajua sasa sisi tuko kwa giza. Ukiwa kwa giza lazima unajaribu kufikiria. Kulienda. You know guys, these are two people that we love. Sasa tunajaribu kuwaza what transpired? 'Cause tunaona ni kama kuna separation, okay? But hii separation ni nini ilitranspire? Ni ile birthday ya Demu wa Facebook because guys, mnakumbuka hiyo birthday ilisemekana kuwa ilikuwa funded na mtu fulani akatoa pesa mingi, ndio sasa ako na Demu wa Facebook, yani mambo kama hizo, and Oga Obinna was not happy about that, okay. And from that time Oga Obinna hakuattend birthday ya Demu wa Facebook, na from that moment ndio tukakosa Demu wa Facebook. Guys, mimi for me I think these two people are content creators. I'm sorry to say that, but that's what I think, okay. Nawambia sometimes huwa naamini, sometimes siaminingi, because if they were in love, kwa zile social media zingine bado tungekuwa tunaona wanapost wakiwa pamoja. And guys, there is this video yenye ilikuwa ina trend jana after Oga Obinna kusema, oh, I'm sorry. After Oga Obinna kusema Demu wa Facebook is replaceable, yani hamwezi mureplace, hakuna mtu anaweza mureplace, you know she's unique. And there is this video yenye ilitrend sana pale and watu wengi sana walifurahia about it. Kuna hii nini, hii duvet ile siku yenye Obinna aliendaga kwa Demu wa Facebook venye ame nini ameingia kwa hii nyumba yake mpya yenye saizi yako, kuna ile duvet yenye alienda wakajifunikia nayo and hiyo duvet ikaonekana tena kwa Oga Obinna kwa kitanda, okay. Oga Obinna amejifunikia pale kwa kitanda yake and people are like, oh no, maybe Demu wa Facebook alihamia wapi? Alihamia kwa Oga Obinna. Guys, kama alihamia huko tungekuwa tunawaona wana create content pamoja because they know people love them and they know people want to see them together, okay. Ndio nawaambia ni biashara. Those two people are in business, okay. Na hawawezi, hakuna venye wanaweza kuwa wana create content wanaweka pale kwa weekly show na hawa earn, okay. Yeah, saizi ni kuweka tu video za kukeep channel. That's what I'm thinking, guys. Mimi ndio nafikiria hivyo, sitaki mtu ani attack, tunasaidiana hapa. Wewe unisaidie uniambie what do you think, ni nini imewafanya wakae all this time they are not posting, okay? Ni nini ili happen such that Oga Obinna hakuenda nini birthday ya Demu wa Facebook, although kuna alikuwa sijui alikuwa Kisii ama walikuwa kwa kina Oga Obinna, Oga Obinna alimpatia keki ya birthday. But mimi kama Rusi nakaa hapa nafikiria, na pia nyinyi nataka mkae hapo munisaidie kufikiria what could really or what really transpired, ni nini ilifanya hiyo mambo ya weekly show istop kwanza, okay. So guys, mi sina mengi ya kusema for now. Kitu yenye nataka kusema, Guys, I really love you. Thank you so much for the support. Acheni tusukume to 20K subscribers. Nawapenda and see you in the next video. Bye bye and kindly subscribe.